Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Yesu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Baba,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Yesu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru mfalme wa ajabu, tunakutukuza kwa ajili ya masaa haya. Pokea sifa na heshima, mtakatifu wa takatifu, Mungu wa Israeli, Mungu unayeweza, Mungu unayesikia maombi, Mungu wa kibali. Tunapoenda kuanza ibada hii mwako mikononi, Bwana Yesu, tunaomba Mungu Baba tukaweze kuanza pamoja na wewe, ukatushike mikono na ukatutetee katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango yote ya giza Bwana Yesu tunaiharibu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu zako kwa nyumba hii, achilia roho wako na malaika wa mfalme Bwana Yesu akaweze kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, kwa maana wewe ni Mungu unayeweza. Asante mtakatifu, kwa maana Bwana Yesu hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na heshima, kwa maana mtakatifu wa Israeli unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili Yesu kutukuzwa. Ni nani aliye kama wewe asubuhi ya leo? Ni nani apewe sifa kama wewe mtakatifu wa amani, katika jina la Yesu Kristo? Kila njama na kila ujanja wa shetani Bwana Yesu tunauharibu na kutangazia kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Tupatie kibali Bwana Yesu siku ya leo, tupe kibali mfalme, tukakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Tunasema Bwana ni asante, kwa maana mfalme unayeweza yote, kwa maana Bwana Yesu hakuna aliye kama wewe. Ni nani alinganishwe na wewe Bwana wa mabwana? Ni nani ahimidiwe kama wewe mfalme wa wafalme? Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi, asante mtakatifu wa amani. Jina lako Bwana lihimidiwe, jina lako Bwana Yesu litukuzwe. Kila dhoruba ya mashetani Bwana Yesu tunaiondoa masaa haya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi, kwa maana Mungu unayeweza yote. Jina lako Bwana lihimidiwe, kwa maana wewe ni Mungu ambaye Bwana Yesu unasikia maombi. Watu hapa Bwana Yesu tunapokuita Bwana unaonekana unapatikana. Ni nani alinganishwa na wewe mtakatifu wa Israeli? Ni nani apewe sifa kama wewe Bwana wa mabwana? Asante kwa maana Yesu unayeweza mambo yote. Asante kwa maana Bwana Yesu unastahili sifa. Baba, ninakuhimidi Yesu, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto wako katika anga hii ya Mshongoloni. Moto wako Bwana Yesu ukashuke, moto wako Bwana Yesu ukachome kila wakuu wote wa giza wakaangamia na moto wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa maana Mungu utaenda kuonekana. Moto wako Bwana Yesu utaenda kushuka na kuchoma na kuteketeza kila mipango ya giza, kila mipango ya shetani, kila programu za giza katika jina la Yesu Kristo. Ninalibariki Bwana Yesu jina lako, ninaliinua Bwana Yesu jina lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeiba roho ya baraka za nyumba hii, hiyo roho Bwana Yesu rudi mara moja. Baraka yote aliyeiba baraka Bwana Yesu, hizo baraka Bwana Yesu zikarudi kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubariki mfalme Bwana, ninakutukuza kwa maana mtakatifu hakuna aliye kama wewe. Ninakemea kila waizi wote wa rohoni, ninakemea majambazi wote wa rohoni, ninakemea wapelelezi wote wa rohoni.
Wakashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana Yesu ukapate kuonekana, naomba Bwana Yesu ukapate kutenda miujiza wako. Wachawi na waganga waliojiandaa kinyume na ibada ya siku ya leo, Yesu akapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila programu zote za giza zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, kila kikundi kilichokaa kinyume, Baba mtakatifu wa ibada hii, tunakemea na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaangamiza kila mpango wote wa giza kwa jina la Yesu. Asante mfalme wa amani, asante mtakatifu, kwa maana Bwana Yesu hakuna aliye kama wewe. Onekana Bwana Yesu, tamalaki kwa nyumba hii, tenda miujiza kupita kawaida kwa nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakuhitaji mfalme wa amani, ili Bwana tukakuone, ukatutendee katika jina la Yesu Kristo, ukashughulikia maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunasema ni asante mfalme wa amani, pokea sifa na heshima, kwa maana unastahili kuabudiwa. Pokea sifa na heshima, kwa maana unastahili Baba kutukuzwa. Ni nani aliye kama wewe Bwana Yesu? Ni nani aliye kama wewe mfalme wa amani? Katika jina la Yesu Kristo ninakuita Mungu Bwana Yesu, kashuka katika nyumba hii. Wewe ni Mungu wa wale mambo ambayo yameshindwa. Baba, nasema ni asante. Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza,
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia,
viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Masia.
ni wewe Masia,
Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Masia. Vinainama vinasujudu ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Masia.
ni wewe Masia,
Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe viumbe vyote vinakutukuza
vinakutukuza, ni wewe Masia, ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia,
viumbe vyote vinakuabudu
ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia,
vinainama vinasujudu
ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia,
viumbe vyote vinakuabudu
ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia,
vinainama vinasujudu.
ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Baba tunasongea, Bwana tunasongea, chini ya mbingu yako Bwana tunasongea, Bwana tunasongea, Bwana tunasongea, chini ya mbingu yako Bwana tunasongea, Baba tunasongea, Bwana tunasongea, chini ya mbingu yako Bwana tunasongea, Baba tunasongea, Bwana tunasongea, chini ya mbingu yako Bwana tunasongea, Baba tunasongea, Bwana tunasongea, chini ya mbingu yako.
Bwana tunasongea, Bwana tunasongea, ya miguu yako Bwana tunasongea, Bwana tunasongea Bwana
Yesu tunasongea, Bwana tunasongea, chini ya mbingu yako Songe. Bwana Yesu, nasema ni asante Mfalme, kwa sababu ya uwezo wako Mungu na nguvu zako.
Yes.
Tumesongea mbele zako Mtakatifu, tukijinyenyekesha mbele zako. Mwako mikononi tunajiweka mwako mikononi. Tunaweka ibada hii mwako mikononi, tunaweka vipindi vyote mwako mikononi. Baba, tunakabidhi ibada hii ukaitakase, ukaikubali mbele zako Mfalme, ututakase, utakase maisha yetu, tusamehe dhambi na makosa katika jina la Yesu. Bwana, ukasimame nasi ukatupigania, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tunasamehe wote walio maadui zetu na wote atakayeinuka tena Bwana Yesu akiwa adui yetu, Bwana Yesu nawe adui wako. Ninakubariki Mungu, ninakutukuza, maana mfalme unayaweza yote. Jina lako Bwana Yesu liinuliwe na litukuzwe, maana Mungu utaenda kuonekana. Tunaita moto wako kwa nyumba hii Bwana Yesu, ukashuke ukaharibu kila nguvu zote za giza, kila nguvu zote za uchawi na uganga, kila kikundi kilichokaa chini Bwana Yesu kinyume na ibada ya siku ya leo, nguvu Bwana Yesu tunavivuruga na kuviharibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ukapate kuonekana, Bwana Yesu ukapate kutenda mema, nguvu zako Mfalme zikashuke katika nyumba hii na katika mji huu Bwana.
Onekana Yesu. Oh yes.
Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo. Tunatarajia Bwana Yesu tukaona miujiza wako. Tunaamini wewe ni Mungu wa miujiza, ni Mungu unayeweza, ni Mungu ambaye Bwana Yesu unatenda, ni Mungu ambaye Bwana Yesu unasikia. Sikia maombi yetu Mtakatifu wa Israeli, sikia Baba Mtakatifu kilio chetu katika jina la Yesu Kristo. Yeyote atakayeingia katika nyumba hii na aliyefika kwa nyumba hii akiwa na shida yoyote, Bwana Yesu ukamwondolee katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Tunaachilia Bwana Yesu ni nguvu zako, tunaachilia uwezo wako, Roho wako na malaika wako Mungu wakashuka wakatembea wakatusaidia katika jina la Yesu Kristo.
Achilia Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Simama na kila mmoja atakayesimama kwa kipindi chochote kile. Bwana Yesu, nimekabidhi vipindi vyote vitakavyofanyika mahali hapa. Mungu ukavitawale, ukavitie nguvu, na Bwana Yesu, sifa na utukufu zikurudie mwenyewe.
Ndio Yesu.
Tunakubariki Mungu, tunakutukuza asubuhi ya leo tunapoenda kufungua ibada hii mako mikononi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kutulinda wiki yote Baba, tumekuona. Tulikuwa Jumapili, tukakuwa Alhamisi, Bwana Yesu, siku zote ambazo Baba Mtakatifu Baba tumeishi dunia hii Baba, tunasema ni asante.
Yes.
Tunakubariki Mungu, tunakuinua maana Bwana Yesu, siku ya leo tunaomba Baba kuweza kuachilia roho wa kipekee, nguvu za kipekee, roho wa ukombozi, roho wa kufungua watu, roho wa kuponya watu, roho wa kubariki watu. Bwana Yesu ukamwachilie. Tunakubariki Mungu, tunakutukuza, maana malaika wako Mungu wako tayari kutuhudumia. Tunakaribisha malaika wako Mungu akatuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie na ulinde watu wako wote walioko kwenye njia, uondolee mahadhari zote za wanyama, uondolee mahadhari zote za binadamu katika jina la Yesu Kristo. Uondolee hatari zote Mtakatifu Baba za manyoka na za kila kitu. Bwana Yesu ukaweze kuwaondolea. Linda watu wako na wasaidie. Asante Mfalme, kwa maana Mungu kila aliyenuia kufika Bwana Yesu atafika. Tunalibariki jina lako na litukuze, na hata aliye ambaye Mtakatifu hajanuia kufika Bwana atafika hivyo. Ninakubariki na kutukuza, maana Mungu unayeweza yote. Utabariki mtu aliyenuia kubarikiwa, utambariki, na hata ambaye hajanuia kubarikiwa Bwana utambariki tu. Asante Mfalme, kwa maana Mtakatifu Baba utaenda kuponya mtu ambaye amenuia kupona atapona, na hata yule hajanuia kupona Bwana Yesu utamponya. Ninakubariki Mungu na kutukuza, maana Baba utaenda kuonekana na watu Bwana Yesu Baba utaenda kutembea na utaenda kuonekana. Asante Bwana Yesu, kwa maana Mungu unayaweza yote. Ubarikiwe na utukuzwe Mfalme wa ajabu. Tunapoenda kufungua ibada hii mako mikononi, Baba ukaitakase, ukubalike mbele zako, iwe takatifu mbele zako. Roho wako na malaika wako Mungu wakatuongoze, tuongoze kama vile upendavyo mwenyewe, na ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na tumeshukuru, amen.